Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch bana, jana aliweza kupata dili kuwa ambassador wa kampuni ya Samsung. Sasa Team Zari hawa wakasema kwamba he, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri, kwa sababu Tanasha nakumbuka kama sio siku nne hivi nyuma, inawezekana ni kama almost one week, kama wiki moja hivi nyuma aliweza kupost na kusema kwamba tarehe 11 kutakuwa na special announcement ambayo itakuja itatolewa kutoka kwake, na akasema kwamba kaeni kwa kutulia, tarehe 11 Agasti ambayo ilikuwa ni siku ya jana kutakuwa na special announcement worldwide. Unaona, sasa watu walikuwa wamekaa wanasubiri kipi ambacho kinakuja kutokea, kipi Tanasha anakuja kutuambia tarehe 11 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Watu wakawa wamekaa macho, watu wasema kwamba Tanasha labda anaenda kutoa EP yake, Tanasha labda anaachia ngoma yake yoyote, labda Tanasha anaenda kuachia video. Walikuwa wanasubiri hivyo, au Tanasha anaenda kumtambulisha mpenzi wake, Tanasha labda anafanya kitu fulani. Watu wakawa wamekaa wanasema kwamba wako attention kujua kipi ambacho kinaendelea siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Lakini mchongo mkubwa ambao aliweza kuposti Tanasha ni kwamba sasa hivi yeye ni official ni mtangaza, sio ni ambassador au ni brand partnership wa Samsung Galaxy au Samsung Kenya kwenye kampuni la simu za Samsung. Yeye pia amekuwa kama vile ambassador wa simu zile, kwa sababu atakuwa anatangaza vitu kama vile. Sasa Team Zari wao walichokuja kukifanya, wamekuja wakamcheka sana mdada na kusema kwamba he, jamani, huyu mdada sasa tuambia kwamba tarehe 11 kutakuwa na special announcement, alafu yenyewe hiyo watu wakawa wanasubiri kujua ni kipi ambacho kinaenda kutokea, lakini mwisho wa siku anakuja kutuambia mambo ya simu, hiyo ndio special announcement. Lakini hiyo ni special zaidi kwa sababu anapata pesa, analipwa na kampuni. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni special announcement kiukweli, kwa sababu anaingiza pesa kupitia hayo matangazo ambayo atakuwa anafanya ya simu. Huyu akaja kusema kwamba something big has happened, kwamba kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa alichokuwa anawaambia kinakuja kutokea. Nimecheka kijaluo jamani, huyu mdada ana tatizo gani jamani? Huyu ni Zari Nation anasema kwamba kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa alichokuwa anatuambia kwamba kinakuja kutokea. Jamani, huyu mdada ana tatizo gani jamani? Nimecheka kijaluo. Kwa hiyo anamcheka kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kakifanya jana. By the way, jana aliweza kuingia live akawa ameongea, akawa anaonyesha kwamba hivi bidhaa yetu iko hivi na hivi na hivi, unajua zile na kusema kwamba si mimi ni brand partnership na Samsung Galaxy au Samsung Kenya, tupo wote tutakuwa kama vile ambassador anatangaza hizo simu. Umeona sasa Team Zari wenyewe wanaamini kwamba kulikuwa kuna issue kubwa sana ambayo ilikuwa inakuja kuitambulisha, na wenyewe kwa maana yake walikuwa wanamfuatilia, wanataka kujua anafanya nini hiyo tarehe 11, lakini mwisho wa siku kapata mchongo, na huo mchongo wenyewe Team Zari hawajauelewa. Sio wanataka nini, au wanataka aje atambulishe mpenzi wake mpya ndo wapate pa kuongelea, waanze kulinganisha mpenzi wake mpya na Diamond nani ambaye ni bora. Sababu ukiona mtu kapata mafanikio, kapata dili ambayo itakuwa inamuingizia pesa alafu kacheka, maana kulikuwa anategemea kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa, labda cha udaku udaku upate pa kuongelea. Lakini mwisho wa siku yeye kapata dili kubwa, kasaini dili, anapiga pesa zake, analipwa. Baada ya kusema hivyo kwamba hicho ndio kitu kikubwa ambacho alikuwa ametuahidi sisi toka tarehe 10, toka tarehe ngapi huko, kwamba tarehe 11 atakuwa na kitu kikubwa na tukae mkao wa kula. Basi kwamba huyo akaja kusema kwamba yani mwaka huyu mdada vioo vitamkoma, kila picha sasa hivi anakuwa anapiga kwenye kioo. Ila jamani, huyu dada atafute mtu huko kwao wa kuwa anamfanyia promo kubwa kabla ya kutoa issue zake, na pia nje ya Kenya. Hawa anawalipa hawa watu wa online media, wao wanamtangazia pia. Yani usingeposti hata tusingemjua kitu gani ambacho kinaendelea na kitu alichokifanya jana. Haya, watu wana mambo kwamba vitu vyake haviendi kwa sababu hana mtu wa kumposti, hana watu wa kumzungumzia. Mbona mwanadada huyu ni star mkubwa sana, anajulikana na vitu vyake vinafuatiliwa mno. Sema tu ni kwamba nyie Team Zari wanakuwaga na ubaguzi fulani hivi, mnataka nyie bosi wenu abaki kuwa juu, abaki kuwa top na wengine waonekane ni wapo roho sana. Lakini kumbukeni wote tupo sawa. Huyo akaja kusema kwamba halafu timu yake ipo busy kumtukana Zari, wanasahau kumposti bosi wao. Du, mwaka huu hapana. Wanasema kwamba ukweli hatrend popote, ndio maana Diamond aliboreka akaamua kumwacha. Basi kwamba hao ndio kabisa hawamsaidii kwa chochote timu yake. Kazi wanamharibia hadi mtoto wake. Kwanza wanamharibia hadi mtoto wake, hata wampromoti hawafanyi chochote. Wanasema kwamba timu yake sasa kutwa wanatukana Zari kila peji ya Watanzania wako bize kumtukana Zari badala ya kumpromoti bosi wao. Kazi kutwa Tifa Zari, Tifa Zari. Wanasema kwamba da yule mtandale asipokuwa na nyota anakukimbia. Diamond ana akili sana, aligundua huyu mwanamke hana nyota akaamua kumwacha. Tanasha pole sana. Watu Team Zari na mambo. Eti Diamond yule mtandale ni Mswahili sana, akishakugundua huna nyota anatafuta tu namna ya kukuacha. Kwa hiyo Tanasha baada ya kugundulika hana nyota akawa amepigwa chini na Diamond Platnumz. Wanasema kwamba kufeki sio shida, shida ni consistency. Juu utafeki leo halafu kesho utaumbuka. Toka waanze kusema Zari anaishi maisha ya kufeki, mbona hajawahi kushuka? Sasa ni almost 7 years imepita, bado yuko vile vile. Hawa wakina Tanasha na Hamisa Mobetto wana feki na hawatadumu kwenye reli. Ipo siku wataishiwa na watakuja kuumbuka. Zari ni top manyota. Team Zari wanajikubali sana. Waweza kwamba huyu mdada hata trend kabisa, yani hata hana nyota yoyote. Wanasema kwamba du chai, Pastor Tanasha soon to be mtume. Atakuwa mtume, anakuwa anaota kupata tuzo za Grammy, alafu kwa mziki upi apate tuzo ya Grammy. Wanasema kwamba du, sasa hivi naona shape kama shape lipo, lakini ipo siku atakuja waumbuke. Wanasema kwamba need counseling with he, need counseling kwa hili jamani, huyu mdada anatakiwa ashauriwe, hana mtu wa kumshauri mimi nadhani. Wanasema kwamba haya, ngoja tusubiri tuone. Wanasema kwa hiyo huyu naye kaongeza shape, sio? Wanasema kwamba Tanasha is just deceiving herself, kwamba anajaribia mwenyewe. Tanasha alikuwa ni mstaarabu, lakini kuonekana hivi anafanya mambo sio vizuri. Wanasema kwamba the way I was waiting, wanasema kwamba afadhali mna kashatuambia ukweli wa shape zake, ameenda kufanya surgery, lakini hao wengine inaonekana wanafanya vitu alafu wanakuja wananenepeana ovyo, alafu wanakuja kudanganya wamefanya mazoezi. Wanasema kwamba The Nation umemwona Pastor Eti Pastor Donna. Haya bana, asiba ameshakuwa Pastor Donna, sio tena Tanasha Donna Oketch, ni Pastor Donna kulingana na Team Zari wanavyomuita kwamba huwa ni mtu ambaye anatoaga speech za mahubiri sana. Uona maoni gani? Ndio kisha comment yako sasa nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.